Kawai kule ndani bwana.
Bana, baada ya dakika 90 kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, ni nje tupo na LAURENCE. Tuangazie mchezo namna ulivyokuwa, lakini amezitazama vipi dakika 90. LAURENCE, pole yetu sote wa Tanzania kwa kupoteza hiyo.
Sio swala la pole, tunavuna tunachokipanda. Kwa hiyo muda mwingine sio pole. Sio kama pole, hamna tulichokipoteza, tunavuna tulichokipanda kwa sababu namna ilivyo wao wenyewe makocha wa timu ya taifa wanakaa na wachezaji muda mwingi, nadhani wanafanya nao mazoezi, wanachokuja kukifanya uwanjani hatuelewi. Wanakaaje na timu na wanachokifanya ni nini? Timu kipindi cha pili inaonekana imeishiwa pumzi, anatakiwa kufanya sabu, lakini wamekaa kwenye benchi, namna ya kufanya sabu wanashindwa. Unatoa kiungo unaingiza beki. Sawa? Wakati utakiwa utoe beki wa kukaba uingie ubadilishe utoe kiungo wa kukaba ubadilishe kiungo wa kukaba. Unatoa kiungo unaingiza beki. Sawa? Maana unaikaba timu. Kama Kongo ulikuwa unalinda, unakuja kulinda Dar es Salaam. Ni swala ambalo makocha wenyewe wamechemka. Kwa hiyo ndio tunavuna tulichokipanda kwa sababu amecheza na wale Kongo kule, nadhani amewasoma. Wako karibu watu kibao wanasoma mchezo. Kama mmesoma mchezo unakuja kufanya kile kile Dar es Salaam unaadhibiwa kuliko Kongo. Ni kitu cha ajabu, nadhani ni jambo la ajabu. Mimi niwe muwazi tu. Kwa kweli Morocco nadhani hastahili kuwa na hii timu kwa sababu kama ameishusha daraja Geita, leo unakuja kumpa timu ya taifa anachokionyesha hakuna, kwa sababu yuko kwenye benchi pale, hamna anachokifanya. Kwa hiyo tunavuna tulichopanda.
Ulizungumza na kulalamikia majina ya wachezaji waliokosekana kwenye mechi ya Ethiopia pamoja na Guinea. Hivi sasa limeongezeka jina la Mbwana Ali Samatta na wengineo wakaachwa. Nadhani kimeathiri kwa namna moja au nyingine timu hii leo kukosa matokeo pamoja na ugenini kule Kongo.
Kwa watu kucheza Ulaya ni advantage na wanapata uzoefu, sawa? Nafikiri umeona Meshack Elia ametuadhibu pale. Leo hii tunao Kevin John, kila siku mimi naongea. Mtu akipata uzoefu Ulaya na haki ya kutusaidia. Dogo Kevin John kaenda Ulaya akiwa bado mdogo. Yuko kule lakini kwa sababu ya roho mbaya analizonazo na muda wengi nilikuwa nalalamikia, niseme kurugenzi ya michezo ndio tuambie Watanzania nini dira tulionayo. Kwa sababu vijana wanapata nafasi kwenda Ulaya, mwisho wa siku kuwaita hawezi. Utamlaumu bwana Samatta yuko peke yake hawezi. Mzinze muda amechoka. Kibu Denis kachoka. Hana msaidizi mbwana, utamlaumu nini? Mara tayari unaona kama Msuva pale anahitajika kwa sababu muda mwingine timu inatakiwa kuforce, timu inatakiwa kutafuta nafasi, lakini timu ilivyo hatuelewi tunatafuta nini? Yaani wanacheza mwisho wa siku tunarudisha mipira nyuma, back pass, nini tunakitafuta? Kwa hiyo mwisho wa siku uongozi nafikiri niseme kurugenzi ya michezo wamechemka, na huyu kocha Morocco nadhani hastahili kwenye hii timu. Kama tunaenda na 2027 kwa timu hii, tunaendelea kuzalishana, mwisho wa siku tutalaumiana, tunasema hatuna uzalendo. Wazalendo nafikiri wa Tanzania wamekuja, lakini kwa matokeo haya yanaumiza. Utasupport kitu gani ambacho kilipo? Timu inaonekana sisi tulioko nje hatujasomea ukocha, unaona timu imechoka. Timu inatakiwa kufanya sabu. Unafanyaje sabu za kuongeza watu walinde? Wametuangusha kwa kweli.
Pengine umezungumzia 2027, hii ya 25 tushaikatia tamaa, tuendi.
Sijakata tamaa, nafasi bado ipo, lakini tunaanza kuweka rehani nafasi ya nafasi moja tunagombea timu mbili. Akishinda Guinea na Ethiopia, maana Guinea anaenda nafasi ya pili, sisi tumebaki na pointi 4. Ni jambo ambalo tumeshaweka rehani. Guinea akija kutung'ang'ania hapa akitoka sare inakuwaje? Na bado tunaenda ugenini na Ethiopia. Ethiopia alikuja hapa nyumbani na bado tumechemka. Nadhani ni mechi ambayo tuanza kuonyesha uwezo mdogo. Wachezaji tunao, lakini namna ya kuwatumia wachezaji ndio imekuwa ni shida. Ndio maana nikasemaje, kocha hajui anachokifanya nini. Silaha unazo huwezi kuzitumia kwa sababu timu ya taifa ni ya watu wote. Unaye Saduni kutoka Azam, unamwekaje pale nje? Inaonekana kabisa wamechoka Mzinze na mwenzake. Wamefanya kazi yao kipindi cha kwanza nani Kibu Denis na mwenzake Mzinze. Saduni yuko pale. Umemwita kwa ajili ya pambo kwenye benchi. Vitu ambavyo haviwezekani. Sijakata tamaa, bado nafasi tunayo, lakini nampiga hesabu. Unapocheza leo unaweka na malengo, unakuja kuandaa finali 2027. Una malengo ya kupambana, wewe unataka kushiriki tu kama mshiriki. Ni jambo la ajabu.
Hatuna on target. Pengine hatuna ile hali ya kulitaka goli la mama ama udhaifu wa safu yetu ya ushambuliaji.
Nimekwambia yule mtu anakaa nao kwenye mazoezi. Hao makocha wanakaa nao kwenye mazoezi ya wachezaji. Sijui anawaelekeza nini, kwa sababu muda mwingine wanacheza kulingana na maelekezo ya kocha. Kuna muda fulani wanacheza kama wao na muda mwingine maelekezo ya kocha. Timu unaona muda mwingi inalinda sana kuliko kushambulia. Kwa hiyo namna alivyowafundisha wachezaji ndio nikasema tumevuna tulichopanda. Morocco ambacho amewafundisha wachezaji wake ndio hicho ameenda kutupa zawadi uwanjani. Kwa hiyo siwezi kulaumu, nisema tunavuna tulichopanda. Nikasema malengo ya 2027 kama tunaenda hivi, naona kila siku naambia kurugenzi ya michezo Oscar Mirambo atueleze wa Tanzania dira ya timu yetu ya taifa ni ipi. Lazima tuwe na dira, hata kama wachezaji wanakuja wachezaji wa kigeni, wa makocha wa kigeni, lakini dira ya nchi ni nini, mwelekeo wa 2027. Lakini kwa mwelekeo huu tuwe wawazi, muda mwingine tuambiane maneno magumu ili tutoke hapa tulipo tuende mbele. Tumecheza Kongo, tumefunga goli moja, kusema goli ya makosa. Dar es Salaam tutakuwa tuje tuamke, tuna hamasa na wachezaji tuwashambulie. Unakabaje? Yaani unakabaje? Unaikabaje timu yako? Utapata matokeo kwa mfumo huo? Ni jambo ambalo linaumiza.
Kwa namna ambavyo umeiona hali hii, pengine unadhani mwitikio utakuwa vipi pindi Guinea ambapo watatua kwenye ardhi ya Tanzania kukabiliana na Taifa Stars?
Hatuna namna, ni cha kwetu, hatuwezi kumsusia mtu, lakini inavunja mioyo ya watu, inavunja mioyo ya watu, na mwisho wa siku unaanza kutumia nguvu kubwa kusapoti watu. Unaona hata leo jinsi ilivyo, wamelazimika watu wanasema wamenunua tiketi, lakini watakiwa watu waje walau waingie bure uwanjani, lakini uwanja bado haujajaa.
Sababu namna ilivyo matokeo yanavunja moyo. Mtu una support cha kwako, lakini muda mwingine kinakukatisha tamaa, kwa sababu kile ambacho wanatupa uwanjani wanatakiwa wa support moyo na sisi tuondoke tunajidai. Leo hii Wakongo wamekuja wachache wanatamba wao, mwisho wa siku watu wanarudi kinyonge. Wameacha familia, watu wameacha shughuli. Leo ni siku ya kazi, watu wameacha shughuli, wamekuja uwanjani, wanavunjika mioyo. Kwa hiyo namna ambavyo wanatakiwa wanachotupa uwanjani ndio kinacholeta support. So hata watu hawezi kusupport kile ambacho hawatupi. Kwa muda mwingine watu wanapambana, kocha yeye kama amepewa zamana, anatakiwa aone asome timu yake. Hao wote wameleta wachezaji kwa ajili ya matumizi. Kama wanaona mtu amechoka afanye sabu, lakini wachelewa kutoa sabu, mwisho tunapata matokeo kama yanaumiza.
Ndoto tunayoiota ya nchi ya ahadi na dira ambayo haionekani nini ambacho kinatakika kutoka kwa shirikisho kwenda kwenye timu ya taifa, lakini kwa Watanzania unaiona wapi Taifa Stars kufuzu michuano hii ya kuwania fainali za kimataifa, lakini unaiona wapi huko kwenye AFCON 2027 sisi tukiwa tunahozi michuano hiyo?
Mimi ninaongea mara kwa mara na namlaumu Oscar Mirambo kwamba wameanzisha vituo vya vijana ni vingi. Sawa, wanalaumu Simba na Yanga au na timu zingine kwamba zina timu za vijana lakini hawaonyeshi kupeleka timu za wakubwa. Kipindi kile Maximo alituonyesha, alianza na kina Tegete na kina Kigi Makasi wakiwa vijana, alianza kwenda nao na wakipata uzoefu, mwisho wa siku wakawa wanaitumikia timu ya taifa. Lakini kwa mwelekeo tulionao hatuelewi kwamba tunachotaka ni nini. Bila hatuioni kwamba wachezaji kweli tunao akina Mbwana wapo, lakini nani anakuja kumchukua Mbwana? Maana anasema nalia na Kevin John. Kevin John nafasi yake kuwepo kwa sababu ni kijana, anapokuwa yupo pale inawezekana kesho tukamtumia. Wewe unapotegemea Mbwana Samatta, Mbwana Samatta anakuja mwisho wa siku support hana.
Umezungumzia swala la kukosa pumzi kwa kipindi cha pili. Unadhani au unahisi nini kinaweza kuwa tatizo ambacho kimeikwamisha Taifa Stars kuonyesha kile ambacho walikuwa nacho kipindi cha kwanza pengine zaidi ili wavune matokeo?
Yaani ninachokwambia mfumo yeye aliokaa nao, wachezaji wanafanya kazi kubwa sana ya kukaba na kushambulia. Kwa hiyo mwisho wa siku wamefanya kazi kubwa, wale wachezaji wamechoka. Kama wamechoka, tumia walioko kwenye benchi. Yaani shida ni kwamba yeye anawapa wachezaji majukumu makubwa mno kiasi ambacho yanawachosha. Wamefanya kazi kubwa sana kipindi cha kwanza, Mzize na mwenzake Kibu Denis. Mpaka safu ya mbele yote wamecheza vizuri. Lakini wamecheza vizuri, malengo yenyewe hayaonekani. Yaani wanacheza, mwisho wa siku wanachokitafuta ni nini? Sasa mwisho wa siku hatumii nafasi. Na ukicheza muda mwingi wa kukaba unachoka kwa sababu wewe ni binadamu, unatumia nguvu, mwisho wa siku unachoka. Kama walikuwa wamechoka, natakiwa watu walioko benchi au watu watumie nafasi. Kwa hiyo kwenye benchi anashindwa kufanya sabu na wachezaji anao. Sasa mwisho wa siku unaita wachezaji wa nini? Mtu muda wote amekaa kwenye benchi, huwezi kufanya sabu.
Pengine mlimtaka Mbwana Samatta amekuja. Sasa tuambie hivi sasa Watanzania pengine wanataka nini ambacho unakiona wewe miongoni mwa Watanzania?
Mbwana Samatta tumemtaka, hata Msuva tunamtaka, lakini hata umlete Messi au Ronaldo kama mtu wa kuwafundisha na kuwa hamna, ni jambo la uongo, utadanganyana.
Kwa hiyo mnataka.
Kwa hiyo mwisho wa siku wanaofundisha hao wachezaji ndio muda mwingine uwezo wao mdogo. Unaweza kumleta mchezaji mkubwa lakini huenda uwezo wa kocha ukawa huko chini, kwa sababu leo hii tu huko nje tunaona timu inahitaji sabu, lakini mtu yuko kwenye benchi pale sabu hawafikirii wala hawazi. Anaona kabisa Kongo ndio ambao ndio wageni wanafanya sabu kwamba wanaitaka mechi. Wewe mwenyeji umekaa umetulia na unaona kabisa kuna watu wamechoka, anaonekana Faisal muda mwingine kachoka, hata Mdasidi amechoka. Unaona timu imechoka pale mbele, lakini una wachezaji kwenye benchi na uko nao. Maana mtu anapokuwa ameanza, unayokuwa kwenye benchi unashauriana naye, unaona mwenzio kwenye benchi anafanya mapungufu yao, ukiingia nenda ukasave, ubadilishe hivi matokeo. Waliotuua ni watu ambao wametoka benchi. Ameingia Elia pale kafanya marekebisho na ametuua. Sasa kama wewe unazo silaha kwenye benchi na uzitumii, nadhani uwezo wa kocha ni mdogo.
Wachambuzi wanasema wachezaji wetu tunawapa thamani wakizungukwa na wachezaji wa kigeni, ila wakiwa wazawa wenyewe hawana uwezo huo tunaosema. Umetizama, ni kweli?
Kwamba ubora wa wachezaji wetu ni kwa sababu wachezaji wa kigeni wanaotuzunguka, sio kweli.
Wanawazunguka.
Sio kweli. Sawa.
Nini sio kweli?
Namaanisha sio kweli kwa sababu gani? Unaposema wachezaji wa kigeni, wachezaji wanaonyesha uwezo. Kibu Denis na mwenzake Mzize wamecheza vizuri kipindi cha kwanza. Hata huyu mwalimu namuona ameingia ameonyesha uwezo. Sawa, Saduni uwezo anao. Kama unaweka benchi useme hawana uwezo, ni jambo ambalo sio kweli. Sawa, kwa sababu leo hii kiungo kutoka Himidi itakiwa aingie nani? Mtasingwa. Mtasingwa atoke aingie Himidi. Sababu ziko wazi. Kwa muda mwingine makocha wenyewe wanachemka. Kwani hata timu za ligi kuu muda wenyewe zina wachezaji wazao na zinazipa challenge timu Simba na Yanga. Hazina wachezaji wa kigeni. Kwa wachezaji wa Kitanzania wapo ni wazuri. Makocha wenyewe wanachemka namna ya kupanga timu.
Tukushukuru sana Lawrence.
Asante sana.